Hii katiba mpya imepatia wananchi wa Kenya nguvu zaidi, si mtu mwingine, sivyo? Juzi hapa Mombasa tulipokuwa pale, tulipeana kandarasi kampuni ya Japan kujenga terminal ya pili hapa bandari ya Mombasa. Niyo ilijengwa na pesa kutoka serikali ya Japan. Sasa juzi Bwana Uhuru Kenyatta akapeana amri ati operation ya hiyo port ipeana kama inaitwa Dubai World wafanye operation. Walipofanya tenda, Dubai walikuwa namba 13. Kuna makampuni 12 ambayo waliweka proposal mzuri zaidi kushinda wao. Hiyo ya wao wote imetupiliwa mbali. Hii imepewa Dubai World. Mwanawake ametoa rupurupu kwa serikali, rushwa ya shilingi milioni 200, dola milioni 275, yaani shilingi bilioni 28. Leo nimeuliza Uhuru ajibu wa Kenya, hiyo pesa ilipeanwa kwa sababu gani na imeenda wapi?